Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Niendelee kukushukuru kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii, pamoja na kuacha maoni yako kufuatia ajali hii iliyogharimu maisha ya wanafunzi wetu na majeruhi, ambapo mkuu wa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya Mbarak Alhaj Batenga amepiga marufuku kwa shule zote za wilaya ya Chunya kuacha kufanya mazoezi ya kukimbia jogging katika barabara na badala yake wafanye mazoezi katika viwanja vilivyotengwa mashuleni. Mkuu huyo wa wilaya amepiga marufuku kufuatia ajali ya basi iliyoua wanafunzi watano na kujeruhi wengine 9, wanafunzi wa shule ya sekondari Chalangwa wilaya ya Chunya.
Kwanza, kuanzia tarehe ya leo katika wilaya ya Chunya ni marufuku wanafunzi kukimbizwa mchaka mchaka barabarani, na hii ni marufuku kwa wilaya nzima. Serikali unaposajili shule, moja ya masharti ni kwamba lazima kuwe na viwanja vya michezo. Haya nayasema hata kwa vikundi vingine vya jogging, tuache barabara itumike kwa matumizi mengine, si kwa vikundi vya mchaka mchaka. Mimi nafahamu askari wanakimbia barabarani, lakini hata unapopita unaangalia, huwa wanabeba mpaka bendera, mtu mmoja yuko nyuma, mwingine yuko mbele, kuashiria kwamba kila mmoja apunguze mwendo barabarani. Hawa wengine wanakimbia bila tahadhari. Kwa hiyo wale wote, vikundi vyote, ni marufuku katika wilaya ya Chunya kutumia barabara kuu.
Hata hivyo, mkuu huyo wa wilaya ya Chunya amesema serikali itagharamia gharama zote za matibabu ya majeruhi ikiwemo na shughuli zote za mazishi.
Serikali tutagharimia matibabu kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho kwa wale wote ambao wamepata majeraha mbalimbali, tutagharimia matibabu yao, serikali itagharimia, na nimeshamwagiza mkurugenzi atagharimia mazishi kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, kuhakikisha kwamba na wale waliopoteza maisha basi tunawahifadhi kwa heshima inayotakiwa.
Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Niendelee kukushukuru sana kwa kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii, pamoja na kuacha maoni yako ama komenti yako ya kutoa pole kwa watoto wetu hao ambao wamepoteza maisha na hao waliojeruhiwa, ndugu na jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu aweze kuwapa nguvu na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu wanachokipitia, na tumwombe Mwenyezi Mungu wepesi ili wale watoto ambao wamejeruhiwa waweze kupona haraka na kurejea katika masomo yao kama kawaida, na watoto wetu hao waliopoteza maisha Mwenyezi Mungu aweze kuwapokea mahali pema peponi. Amina. Raha milele wape Bwana, na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Amina.